Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati kwenye taarifa yetu kuu. Rais William Ruto amewakosoa wapinzani wake wa kisiasa na kuwashtumu kwa kupinga mageuzi yanayotekelezwa na serikali.
Rais amesema upinzani ungali katika ajenda ya kusalia nyuma na ni mbadala tofauti na ile ya serikali ya Kenya Kwanza, na akashtumu kwa kuligawanya taifa katika semi za chuki.
Rais Ruto alizungumza wakati wa sherehe ya kuzindua uuzaji wa hisa za bondi ya Linzi jijini Nairobi. Kwa mara nyingine tena alikaripia upinzani akiushutumu kwa madai ya kuwachochea Wakenya dhidi ya serikali yake pasi na mpango maalum.
Just like those who were there before me, my time will come and I will go. Just like those who came, who were there before me did. But respectfully, sirs, madams, let me ask you. So, what are your reasons for this Ruto must go? I'm sure it's not because of the spelling of his name.
Ruto amesema upinzani haujaridhishwa na baadhi ya mabadiliko ambayo ametekeleza.
We cannot replace a plan you don't like with nothing. And I hear my brothers and sisters say, let Ruto go, then we will figure out. And we will tell you what is the alternative plan later. We cannot tell you now. To me, that sounds like the wash-wash conmanship.
Pia alimkosoa jaji mkuu mstaafu David Maraga.
So for 40 years, you have been working in a failed state. So you want to be president of a failed state? Really? You want us to entrust you to the leadership of a country you don't believe in?
Rais Ruto amesisitiza kwamba hatatetereka na kwamba atazingatia utekelezaji wa ahadi za kabla ya uchaguzi kwa wapiga kura. Alitoa wito kwa Wakenya kumweka kwenye mizani kwa haki na kwa kuzingatia rekodi yake ya utendakazi.
The critics may say I am wrong. The cynics may say I am lying. And the naysayers may even say I am mad. But what if they are wrong? And they are. Pause for a moment. What if I am an agent of destiny for the transformation of our nation, whose promise has been delayed for far too long?
John Jacob Kuria, Darubini.